Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi hiki cha fiqh ya saum. Bado tupo katika fiqh ya siyam, tukielekezana, tukikumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na saum. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, katika kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya nia, masala ya kuiweza saumu. Masala ya nia tunayaanza leo insha Allah. Leo tutazungumzia swala la nia na ulazima wake katika ibada ya saumu. Lakini masala tuliyomaliza ni masala ya ibada ya kuiweza saumu, tukazungumzia masala ya watu wanaofanya kazi ngumu na tukaona namna gani Uislamu unavyosema kwa watu hawa. Sasa tuje katika swala la saumu. Saumu ni moja katika swala la nia katika saumu. Nia katika saumu ni moja katika masharti ya ibada hiyo, kama ilivyo nia kuwa ni sharti ya ibada nyingine zote. Hakuna ibada ambayo itaswihi bila kuwa na nia. Lazima mtu atie nia, anuie kuifanya ibada hiyo. Kama utajikuta tu umekaa na njaa tu kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, magharibi ndio ukala, wewe hautakuwa umefunga. Hiyo si ibada. Kuna watu wengine kulingana na ubize tu, mtu anaweza akaamka asubuhi mbio kuoga na kukimbia kazini, akifika na chapa kazi, mara katoka kaenda huku, mara katoka, anakuja kustukia Allahu Akbar, swala ya magharib hajakula. Huyu haitu kwamba amefunga, kwa sababu kule kufunga tuko kuelezea kule maana yake kwamba ni kujizuia kuanzia alfajiri mpaka jua likizama, kwa kujizuia kuvitumia vitu maalum kwa utaratibu maalum na katika wakati maalum na kwa nia. Hili sharti linaongezeka. Kwa hiyo nia ni moja katika mambo ya lazima katika ibada ya somo. Muislamu anapofunga, anapotaka kufunga lazima atie nia. Na hili jambo wamekubaliana wanawachuoni wote, hakuna ikhtilafu. Wakati wa nia katika saumu ya faradhi, wanawachuoni wote wanatuambia kwamba ni lazima mtu kuilaza, yani kuitia nia tokea wakati wa usiku kabla haijaingia kile kipindi cha alfajiri ambacho ndio mtu anatakiwa sasa kujizuia. Nyuma hapa kidogo ndio anatakiwa mtu atie nia. Sasa hapo nyuma hapo inaweza ikarudi mpaka hata wakati wa magharibi ama isha. Kwa maana baada ya magharibi mtu unaweza ukatia nia tena ya saumu ya kesho, au baada ya isha, au baada ya saa 5, saa 6, saa 7 mpaka karibu na alfajiri. Ikiwa hujatia nia mpaka ikaingia alfajiri ile ya pili, hapo wewe huna saumu kwa sababu hukunuia. Hivi ndivyo wanawachuoni wanavyotueleza. Sasa kuna swala linazungumzwa, hukumu ya tajdidi nia, yani nia kuifanya upya kila siku. So umeshatia nia siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, umetia nia kwamba kesho ni Ramadhani, inshallah kesho tunafunga, ukatia nia kwamba mimi nafunga. Je, siku ya pili nayo lazima utie nia? Siku ya tatu utie nia mpaka zitimie 30? Au unaweza ukafanya, au kuna njia nyingine? Hapa kuna masala haya wanawachuoni wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza linasema ni lazima, ni sharti kila siku kutia nia. Na haya ndio madhehebu ya jamhuri ya wanawachuoni, akiwemo Imam Shafi'i na Imam Abu Hanifa na Imam Ahmad bin Hanbal. Lazima kila siku utie nia ya kufunga kesho.
Ndio maana katika miji yetu unasikia ile watu, kuna watu wengine wanaenda kuswali si kwa ajili ya kwamba wanaswali, wengine wanaenda tu kwa ajili ya kunuizwa, ili afike msikitini aambiwe linawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Watu alhamdulillah, watu wanatoka, watu wametiania, kesho wanafunga. Kwa kila siku. Na akikosa kwenda msikitini siku hiyo atamfuata shekhe hata nyumbani kwake, shekhe, nimekuja nuize, sijanuia mimi. Ananuizwa. Hii kipengele hiki ndicho kilichosababisha mambo haya. Lakini je, ingawa maimamu hawa wanasema hivi kwamba lazima mtu atie nia kila siku usiku, ndiyo kweli kipengele hiki kinawafanya watu, ndio kinaeleweka hivyo kwamba lazima mtu akanuizwe? Hakuna habari ya kunuizwa. Hili jambo lazima lijulikane. Na hili jambo kujulikana kwake ni mtu tu kukaa akafikiria, wala haihitaji aya wala hadithi. Fikiria tu nia maana yake nini? Nia maana yake ni mtu kukusudia kufanya kitendo, halafu ile nia yake akaiambatanisha kweli na kukifanya kile kitendo. Kwa maana kwamba mtu anaweza akatia nia halafu asifanye kitendo, na mtu anaweza akafanya kitendo bila kutia nia. Sasa hebu niambie wewe, mtu unaweza ukamkusudisha mtu jambo ili kweli ya maneno yanaingia kwenye akili kwamba anakuja mtu, bwana, mimi nataka kufanya jambo fulani, hebu nikusudishe kulifanya. Inawezekana maneno haya? Kwa sababu maana kwamba ninuize, maana yake nikusudishe. Sasa haya ni mambo ya watu kufahamishwa tu. Yeye amekuja kwa shekhe kufanya nini? Aimbishwe yale maneno ili kesho afunge. Maana yake huyu tayari ashatia nia. Ni kuelezwa tu afahamu hilo kwamba kwani wewe umepanga kesho kufanya nini? Mimi kesho nimepanga nifunge 6. Kwa hiyo ndio maana amekuja. Wewe ushanuia. Si ushapanga kesho ufunge 6? Ndio tayari nia hiyo. Umeshatia nia. Sasa kwenye nia kumeingia vitu viwili katika jamii zetu. Kwanza kumeingia swala la kutangaza nia. Hili habari yake ni ndogo sana, nyepesi. Yaani Muislamu yeye kwamba amenuia halafu akatamka. Kwa mfano kama hivyo mtu ametia nia kwamba kesho atafunga, halafu akasema nawaitu sawma ghadin, nanuia kufunga kesho. Maadamu tayari kwenye moyo wake ashanuia, hii haiathiri kitu chochote. Tutasema haipo kwenye sheria, ni mapendekezo ya baadhi ya wanawachuoni, lakini hawakupatia katika hili kwamba watu watamke nia ili kuukumbusha moyo. Hawakupatia. Si kila kauli ya mwanachuoni maana yake kwamba amepatia. Lakini sasa mbaya zaidi sasa ni hii ya kunuizana. Hakuna mtu anayeweza kumkusudisha mtu jambo. Yaani mtu kweli aende akafanye jambo alafu aseme fulani ndiye kankusudisha nije nifanye. Sikufanya kwa sababu kunuizwa maana yake kukusudishwa. Hakuna ile jambo, tia nia mwenyewe. Ndugu yangu, tia nia mwenyewe. Nenda msikitini kaswali kwa maana ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiende msikitini kwa maana ya kwenda kunuizwa. Haina maana yoyote kwako, haitakusaidia chochote. Na mara nyingi inaweza ikaswihi saumu ikiwa yeye mwenyewe tayari ashapanga kwamba kesho anafunga. Maanake hiyo ndio nia inayokusudiwa, na wala si yale maneno anayoimbishwa na imamu wake. Yale yanakwenda tu haba manthura. Saumu yake itaswihi kwa sababu ya ile kusudio lake la kwamba kesho anafunga. Hilo hiyo ndio nia, na hiyo ndio inafanya ibada zinaswihi. Kwa hiyo kipengele cha kwanza cha nia wakati wake wanasema kwamba ni wajibu kutia nia kila siku usiku, kuilaza nia kwa ajili ya saumu ya kesho. Huu ni msimamo wa jamhuri ya wanaochuoni. Msimamo wa pili anasema kwamba, msimamo wa pili unasema inatosha nia ya siku moja au nia ya mara moja ikiwa ibada yenyewe ni moja imejengeka katika vitu vingi. Kwa maana ibada ya saumu tunasema saumu ya Ramadhani, maana yake ibada yetu sisi ni kitu hiki kimoja, ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sasa Ramadhani sio siku moja, Ramadhani ni siku 30 au 29. Lakini ibada ni ya Ramadhani, ya kufunga Ramadhani. Sasa hii ni ibada moja ambayo ina vipengele vingi. Wanasema ibada moja yenye vipengele vingi ambavyo vinatekelezwa kwa mtiririko, nia moja ya kwanza ile inatosheleza. Nia ya kwanza inatosheleza. Kilichobaki tu ni kuihudhurisha ile nia yako kila wakati iwepo moyoni kwamba unafunga kwa ajili ya Allah, ili kuifanya ibada yako iwe, yani iwe unaielewa, yani sio kwamba unafunga ushajisahau hata unafanya nini. Inatakiwa iwe moyoni kila wakati. Kila wakati unakumbuka kwamba wewe unafanya nini. Lakini sio tena swala la kwamba ukilala mathalan umefunga siku ya kwanza saumu, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne umelala, hukuleta ile nia kwamba kesho nafunga. Umelala asubuhi ukaamka na saumu yako, ina maana kwamba saumu haijaswihi. Hapana. Mtazamo huu wa pili unasema saumu yako itakuwa imeswihi. Kwa sababu gani? Ushanuia ile nia ya kwanza. Lakini sasa hawa wamekuja na kitu kizuri kabisa. Wanasema kwamba ikitokea huyu mtu aliyetia nia siku ya kwanza ya Ramadhani akafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, katikati hapa kabla ya kufika ya nne akatokewa na udhuru wa kisheria uliomfanya aache kufunga. Imetokea safari hakufunga, imetokea ugonjwa hakufunga, vitu kama na nyudhuru zote zinazozungumzwa za kisheria. Akaenda ule udhuru ukaisha, sasa anataka kuendelea kufunga, huyu anatakiwa anuie tena. Hatuwezi kusema kwamba ile moja kule inatosha. Huyu inabidi maadamu hapa katikati ili katika ile ibada inabidi lazima atie tena nia. Lakini kama mfululizo amezifunga siku zake 29 au 30, huyu nia yake ya kwanza inamtosha. Na huu ni mtazamo ambao ukiuangalia kihoja una nguvu kiasi fulani, kwa sababu hata katika swala unatia nia mwanzo tu wa swala, halafu unaendelea swala nzima. Hauambii kwamba kila rakaa ukija utie tena nia, kila rakaa ukija utie tena nia. Rakaa ya kwanza unapotia nia, mambo mengine yote, lakini unaambiwa nia yako iwe unaikumbuka katika moyo wako ili uweze kujijengea mazingira mazuri ya malipo, kwa sababu watu kulipwa itategemeana na hudhuri ya ile ibada, ule moyo wako umehudhuria namna gani katika ile ibada. Wakati wa nia katika saumu ya sunna, hiyo tulioeleza ni saumu ya faradhi. Saumu ya sunna nia yake ni wakati wake ni upi? Nia ya ibada ya saumu ya sunna inaweza ikanuiwa usiku, lakini pia inaweza ikanuiwa mchana. Mtu anaweza akaamka asubuhi akawa hana nia ya saumu, hajafunga, lakini akawa hakula kuanzia asubuhi, wala hakufanya lolote linaloharibu saumu mpaka ikafika saa 5, saa 6. Mbona hali iko hivi? Ngoja mimi nafunga bwana. Akaamua kufunga. Huyu inaswihi. Bali wako wanaochuoni wamesema hata ikiwa baada zawal, baada ya jua kupinduka, maadamu hajafanya kitu kinachoharibu saumu, akaamua kufunga saa 9, saa 10, inaswihi. Lakini baadhi ya wanaochuoni wetu hasa katika madhehebu zetu, madhehebu Imam Shafi, wao wanasema ni kabla zawal, kabla ya jua halijatua, halijapinduka.
Kwa hiyo si lazima katika saumu ya sunna kuilaza saumu, kuilaza nia tokea usiku, si lazima hilo. Alafu sasa ndio kuna wengine hao wanasema kwamba hiyo ya mchana katika ibada hiyo ya sunna ya sunna, katika ibada ya saumu ya sunna unaweza ukatia nia mchana kabla jua halijapinduka, na wengine wanasema hata baada ya jua kupinduka hakuna matatizo. Halafu kuna swala la jingine linalohusiana na nia, ni aljazmu fi niyya, kuwa na uhakika, kukata. Yani unatia nia ambayo haina wasiwasi, yani ya maamuzi ya moja kwa moja. Usitie nia ambayo haina maamuzi ya moja kwa moja, kwamba sijui kesho nifunge, kesho naweza kufunga, kesho naweza ukafunga, maana bado nia haijakaa sawa sawa. Hii nia haitofaa katika saumu. Kwa mfano mtu anasema man taraddada fi niyati sawm alwajib, atakayepata mashaka, atakayepata wasiwasi, atakayekuwa hana maamuzi ya moja kwa moja katika saumu ya lazima, hal yasumu ghadan au la yasum, je kesho afunge ama asifunge? Wastamara hadha taraddud ila alghadi, na wasiwasi huu au kutokuwa na maamuzi huku kukaendelea mpaka kesho yake, thumma samahu, kisha akafunga, fasawmuhu ghairu sahihi, saumu yake si sahihi. Unatakiwa lazima maamuzi yako ya kufunga yawe ya moja kwa moja. Wa alaihi qada'u hadha al-yawm, na ni juu yake kulipa siku hii ambayo amefunga kwa nia ya namna hii. Mfano wa hivyo pia mtu akisema kwamba nitafunga kesho insha Allah. Insha Allah yenyewe ni ile ya kutokuwa na maamuzi. Mtu anaweza akasema insha Allah lakini akawa ametia maamuzi ya moja kwa moja, lakini insha Allah hii inakuja kwa kurejesha hili jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye atakayeniwezesha. Naweza nikaamka kesho salama au nikaamka nimekufa. Kwa hiyo insha Allah kesho mimi nafunga, sio ya kubabaika. Lakini insha Allah ikiwa ni ile ya kubabaika kwamba huna uhakika kwamba utafunga ama utafunga kesho, insha Allah naweza kufunga, insha Allah, insha Allah, yani insha Allah hii pia saumu yako itakuwa haitaswihi. Ama swala la mtu ambaye ataitundika saumu, taalik, mfano alisema in kana ghada Ramadhan fahuwa fardhi au saasumu alfardh, kwamba kesho ikiwa ni Ramadhani basi hiyo ndio itakuwa faradhi yangu, maana nitafunga. Basi saumu ya namna hii, baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna saumu hapa. Saumu inatakiwa jazm, kukata. We hujakata, unasema kesho ikiwa ni saumu. Hii sio nia. Japokuwa kuna baadhi ya wanachuoni katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal wameliruhusu hili, kuona kwamba ikitokea kesho ni Ramadhani basi mimi nitaruka nayo hiyo. Yaani ukitia nia ya namna hii basi Ramadhani ukiamka ukuta na Ramadhani utaendelea na somo yako na itakuwa sahihi. Baadhi ya wanachuoni sasa katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal wamesema hivyo. Halafu kuna masala ya istimraru nia, kuendelea nia. Hukmu saumi man nawa fi yawmin min Ramadhan qat'a saumahu, hukmu ya mtu ambaye alitia nia ya kufunga Ramadhani alafu akatia nia ya kukata saumu yake. Asema man nawa fi yawmin min Ramadhani qat'a saumihi fa inna saumahu yanqati, yoyote atakayetia nia ya kuikata saumu yake katikati ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, basi saumu yake hiyo itakatika, wala yasihu minhu, wala haitasihi tena. Kwa mfano mtu amefunga mpaka amefika saa 6, asema mimi nafungua bwana, shazidiwa, nafungua, akatia nia ya kufungua, alafu kabla hajafungua akaona acha niendelee, hiyo haina maana tena, saumu yako hapo ishakatika. Wa alaihi alqada'u wa imsaku baqiyati alyawm, na atalazimika kulipa, na hiyo siku aliyofungua kwa kuikata nia yake atalazimika kujizuia asile mpaka mwisho wa mchana. Labda ikitokea kwamba nia yake ya kufungua imekuja kwa sababu ya dhiki aliyoipata na kwamba sasa yuko hatarini, huyu ataendelea kula, ataruhusiwa kula, lakini saumu ile imekatika na anatakiwa kuja kuilipa. Ama mtu ambaye kwa kawaida yake katika sheria hukumu yake yeye anaruhusiwa kufungua, halafu akaamua kufunga, mtu huyu akafunga mpaka ikafika katikati ya mchana, alafu akatia nia kukata saumu yake, huyu atakuwa na wajibu wa kulipa tu na wala hatoambiwa ajizuie mchana wote. Kwamba wewe msafiri anaruhusiwa kunini? Kufungua, lakini mwenyewe ukaamua kufunga. Uko safarini, hali ikakuzidia, ukaamua mimi nafungua bwana, ukatia nia kufungua, saumu itakuwa imekatika na wewe utaendelea kula, wala hutoambiwa ujizuie, kwa sababu sehemu uliyopo kisheria unaruhusiwa kula. Anasema man taraddada fi qat'i niyyati sawm fa inna sawmahu la yabtul. Mtu ambaye atababaika, haya masala mengine, mtu ambaye atababaika katika kuikata nia yake ya saumu, saumu yake haitobatilika. Ile ya kwanza, mtu katia nia ya kukata saumu yake, huyu saumu itakatika pale pale alipotia nia. Huyu sasa asema sijui niendelee, sijui niache. Huyu anababaika, hajatia nia ya kukata saumu. Kule asubuhi, mchana, yani alfajiri, katia nia ya saumu, au anaendelea na nia yake yatokea siku ya kwanza ya saumu kwa wale wanaofuata msimamo wa pili. Ameendelea na saumu yake, maana ameendelea na nia yake. Sasa imefikia wakati zinamjia fikra kwamba afunge, aendelee kufunga ama akate, anababaika. Huyu saumu yake haitoharibika. Saumu yake haitoharibika, haitobatilika muda wa kuwa hajatia nia ya moja kwa moja ya kuikata saumu yake. Na msimamo huu ndio mtazamo wa madhehebu ya Hanafi na Shafi'i na kauli katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ndugu yangu Muislamu, haya mambo yanatokea sana na tunaweza tukapata tabu kidogo, kwa sababu kwenye swala katika madhehebu ya Imam Shafi'i ikikujia tu wasiwasi kwamba ukate uendelee, swala inaharibika. Lakini kwenye saumu tofauti. Kwenye saumu mpaka utie nia ya moja kwa moja kwamba umeikata saumu, hapo saumu itakatika. Lakini ikiwa unababaika kwamba uikate ama usiikate, saumu yako hapo itakuwa iko bado iko sahihi, na unaweza ukaendelea kufunga, ukaendelea nayo mpaka jioni ukafungua. Lakini kama ukifikia hatua ile kubabaika imeondoka, sasa umefikia maamuzi kwamba mimi nafungua, maanake hiyo ni nia ya kufungua, saumu itakuwa imeharibika. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hizi ni sheria za ibada ya saumu ambazo inawezekana usihifadhi zote, lakini nakusihi uendelee kuvifuatilia vipindi, kwa sababu unaweza ukafikwa na jambo katika ibada yako ya saumu ikawa ni katika mambo ambayo yametajwa katika mfululizo wa vipindi hivi, ukaweza kuitengeneza ibada yako. Katika ibada ya saumu, mara nyingi kwa jinsi ya sheria zilivyo, kuna watu wengine wanaharibu saumu zao bila wenyewe kujua, na kuna watu wengine wanajipachika mizigo ya kuja kulipa saumu ambayo wala wao hawakuwa na mzigo wa kulipa saumu, lakini yote ni kwa sababu ya kutozifuatilia sheria hizi. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, zifuatilie sheria hizi, na wala si lazima uwe unajua Kiarabu au una nini. Ukifuatilia hata si lazima uandike, kama ukifuatilia kwa makini haya maneno tunayoyazungumza, lazima tu utanyaka sheria nyingi, utakuwa umezihifadhi na utaweza kutekeleza ibada yako ya saumu katika hali ambayo inatakiwa. Ukiangalia katika wazee wetu huko nyuma, kuna wazee walikuwa wanakaa na mashehe, humuoni kushika kitabu, humuoni kufuatilia, kuuliza labda Hapa tafsiri yake nini? Hana hiyo. Yeye kazi yake ni kusikiliza tu. Akiuliza atauliza jambo ambalo hajalielewa. Hapo shekhe, mimi sijaelewa. Lakini utakuja kugundua wakati mwingine wazee hao wana kiasi kikubwa sana cha elimu ya dini yao. Japokuwa ukimletea kitabu hivi hawezi kusoma, kwa sababu ya kule kukaa kusikiliza mara kwa mara, vitu vinakaa kwenye kichwa. Hili ndio jambo ambalo tunalihitaji kwako ndugu yetu mtazamaji. Ufuatilie vipindi hivi vinavyoruka ndani ya Africa TV cha saumu hiki na vinginevyo vinavyoruka. Utajikuta una hazina kubwa sana ya elimu katika kichwa chako, na unaweza ukaendesha ibada zako mbalimbali na kuweza kuendesha maisha yako kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu na usiingie katika matatizo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaweke haya tunayosema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe Allah katika yale ambayo tunayakosea, na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapatia. Tukutane katika kipindi kijacho, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.